Kikundi hichi kimeanza tangia Januari.
Unajivunia kitu gani kama mwanachama wa Dr. Saii?
Kwa kweli nafurahi sana na sikutegemea. Kwanza najivunia kwanza kukutana na mtu mkubwa, mtangazaji wa Radio Sunrise. Alafu pia ni mtu ambaye nilikuwa namsikiliza kwa miaka mingi tangu 2020. Ni vitu vingi sana ametusaidia, ikiwepo ushauri wa ndoa, ikiwepo kuunganisha wanaohitaji wachumba, ikiwepo kuunganisha wanaohitaji kazi. Kwa hiyo kwanza namshukuru Mungu sana kwa hili. Ndiyo, kwa hiyo hapa tulipo tuna grupu letu la Dr. Saii Friends. Kwa hiyo katika kikundi chetu hichi tupo wengi, hatuko wachache, zaidi na ya 20, lakini tunapenda pia kuwakaribisha kwenye hichi kikundi chetu kwa sababu ni kikundi cha kusaidiana, ni kikundi cha kubebana. Tunafanya mambo makubwa mengi, tunakopeshana pia hela kwa ajili labda mtaji wako ni mdogo, unahitaji labda kufanya jambo fulani lakini mtaji wako ni mdogo. Pia tuna ile kutembeleana kwa ambaye amepata matatizo, kama ni mgonjwa, kama umefiwa, tunajumuika pamoja. Kwa hiyo tunawapenda na tunawakaribisheni sana.
Kwa namna gani umekuwa balozi au utakuwa balozi wa Dr. Saii kwa watu ambao pengine hawamfahamu?
Kwa kweli mimi niseme tu Selina, mimi kama mimi, kabla hata ya kuanzisha ili group letu au hichi kikundi chetu, nilikuwa nahamasisha wamama wengi mtaani. Unaweza ukakuta mama yuko anateseka kwenye ndoa, lakini mimi nimekuwa kama balozi kumweleza yule mama kwamba embu, kwa sababu umekata tamaa na ndoa, embu jaribu kumuona mtu fulani ili aweze kukusaidia. Kwa hiyo naweza nikasema Dr. Saii amewasaidia watu wengi sana, na wako wengi tu ambao mimi nimewaongoza na wamefika mahali hapa na wamepata msaada. Kwenye kikundi, asante. Kwenye kikundi chetu tunachanga kila wiki shilingi 2000 kwa ajili ya kutangaza redioni kwa mambo mbalimbali yanayofanyika katika kikundi chetu, lakini pia tuna 30,000 kwa ajili ya kila mwezi. Kila mwisho wa mwezi tunachanga 30,000. Hiyo 30,000 tunatengeneza kitu kama vile kikoba. Tunakuwa tunawekeza ile hela kwa mwaka mmoja. Mkataba wetu unasema kwamba tunawekeza kwa mwaka mmoja na kila mwezi tunatakiwa tuingize 30,000. Kila mwisho wa mwezi tunaingiza 30,000. Na ile hela ni ya kwetu. Na ile hela tutavunja kikundi chetu baada ya mwaka mmoja na tutagawana zile zilizopatikana. Lakini pia tunawakaribisha watu mbalimbali ili watupe mawazo. Labda wewe una wazo lako fulani, tunaweza tukafanya labda kutengeneza labda biashara fulani ikatuzalishia. Kwa hiyo bado tunaendelea kusikiliza mawazo ya watu.
Sawa, sasa wanachama wenzako wanashiriki kwa kiasi gani kwenye hivyo vitu vyote ambavyo umetuambia hapa?
Wako wengi na bado wengine walitamani kuja pia kujiunga kwa hii siku ya leo, lakini tumewapa muda kuanzia, tutawapa mwongozo kuanzia tarehe 26, tutawapa mwongozo kwamba tunapokeaje watu, lakini watakapokuja ofisini Radio Sunrise wakaonana na Dr. Saii pia watapata mwongozo zaidi.
Unawaambia kitu gani wanachama wenzako, lakini pia yule ambaye anakusikiliza na kukutazama kwa sasa?
Kwa kweli hichi kipindi chetu au kikundi chetu, kwanza tumeweka kwanza kitu kinachoitwa mshikamano, alafu tukaweka kitu kinachoitwa upendo. Kwa hiyo tunashikamana, yani ni familia ya Dr. Saii. Kwa hiyo tunawakaribisha yote atakayejisikia kuungana na sisi, hatuna uchoyo, tunamkaribisha kwa mikono miwili.
Shukran sana mama.
Asante.